Kila mmoja katoka kwao, hakuna ambaye kwao ni hapa katika majengo haya. Kinachokukalisha wewe kwenye majengo haya ni shule. Wapo wanafunzi wanatoka unaenda kulewa, walienda kulewa wakarudi saa 8 usiku hapa, wakapigana na mlinzi pale, wakabomoa na ukuta, wakaenda bwenini, wenzao wamelala, wakawaamsha waamke wakiwa wameshikilia kisu, wasipoamka atamchoma kisu. Wenzenu wawili walikuwa wanapita mazingira ambayo hayaruhusiwi, wakapambana na walinzi, hawakujisalimisha, wakapambana walivyopambana. Wengine wakaamka wakajimobilize tena upya, wakaenda kupiga walinzi wale. Mnamjua yupo wapi yule mlinzi? Yupo mahututi hospitali pale. Walioyafanya hawa. Kama kulikuwa na kosa, upo uongozi. Imeshindikana kwenye uongozi wa chuo, mkuu wa wilaya yupo hapa na viongozi wengine mpaka kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hao tunawapeleka polisi, watakuwa polisi pale. Nimemwambia mkuu wa wilaya kukanyaga Tabora, hawa vijana hawa watakuwa wanakuja kuhudhuria kesi mahakamani, na ambaye haamini yeye mwingine leo afanye hapa ni polisi mahakamani, nyumbani kwenu, habari imeishia hapo. Mkuu wa chuo na utaratibu, nimemwambia aite bodi ya dharura wafanye kwa utaratibu, lakini hiyo haizuii kuwafikisha polisi na mahakamani. Nimesema wale waliokosea wote waondolewe hapa haraka. Hatuwezi kufuga majambazi hapa. Tunataka uwe na kalamu, kitabu na daftari pale bwenini. Tunataka wanafunzi muje msome.